Mimi ni Samalu, by the way, niko na Dotto Magari, mtoto mama Kizimkazi. Brother, ni aje?
Poa dogo zangu vipi?
Uko poa?
Safi, naona kila siku mkikaa interview Dotto Magari. Kwani huko ofisini mnakuwaga mnalipwa mkija kwa Dotto Magari eh?
Bana, sasa pastor ndo wewe bwana sasa hivi.
Mnapata riziki. Na superstar hapo, si mnasikia mitandaoni huko.
Lakini jiji umelikamata wewe Dotto.
Hamna jiji la watu wote hili. Okay. Natakiwa unaenda nalo vipi kimifumo? Jiji hata wewe lako jiji. Kwani unanikabidhi jiji peke yako?
Ila wewe umelishika bwana, kila mtu Dotto Magari.
Jiji hata wewe lako. Sema je, unalipeleka vipi kimifumo?
Hapa si nimekuja hapa naona kabisa watoto wametulia, watoto wadogo wanataka kumuona Dotto Magari.
Umeona wamejazana wadogo zangu wale. Maisha ndo haya haya ujue.
Sawa, mimi nimekuja leo na machache kukuuliza. Mara nyingi umekuwa ni muumini mkubwa sana wa binadamu kusaidiana. Hakuna anayejua kesho. And of course sasa hivi tunaona watu walikuwa wamepatana wanakuwa maadui. Bado unaamini katika msemo wako ule kwamba binadamu lazima tupendane ili tuweze kufanikiwa?
Tusigombane. Unajua watu mkigombana mnapeleka riziki mbali. Inabidi watu muelewane. Hata kama mmekoseana mtafute watu wakubwa wenye busara wakuwekeni sawa. Ndo maisha.
Okay. Sawa, kwa sababu gani nakwambia hichi, tumeona watu wanasaidia watu. Lakini pale ambapo inapofikia mambo ya kwenda tofauti, baadhi ya watu wanadai vile vitu ambavyo mtu pengine amemsaidia, si ndio? Hii kwa kweli imekaaje kama mtu ambaye watu wanaamini kwamba Dotto ana misemo mizuri ya maisha?
Labda nikwambie siku zote ukimsaidia mtu usimuombe. Wenyewe wanasemaga nini Waislamu wenzetu sisi?
Ng'ombe fadhila.
Fadhila. Unamwacha yeye mwenyewe siku atajua tu. Na iko hivi kwenye maisha. Unaona huyu Isa, nikisema huyu Isa ni mdai hela hawezi kunilipa. Mpaka nilipomfikisha hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi namwachia Mungu. Yaani kama lebo mimi ningesema yule Isa ndo lebo yangu. Sasa ataweza kunilipa.
Yaani wewe ndio umemsaini yule.
Sasa ataweza kunilipa yule kipara. Yaani wewe ni lebo yangu. Tunatoa, mimi nakwambia mifano ya haki.
Umempeleka mjini.
Huyu Isa kama itakiwa mimi nidai ningemdai huyu maskini.
Yaani unajua mimi nauliza
Uwezi Isa kunilipa. Mimi wewe ndo nimekufanya dunia ikutambue.
mimi ndo nimekufanya watu wakutambue.
Sawa. Hivyo ungekuwa mimi ndo lebo yangu ungeweza kunilipa utoke kwenye lebo yangu. Huna hela kunilipa.
Ungemchaji bilioni ngapi yule?
Una mimi unaweza
Hawezi, atapata wapi bwana?
Dotto, bila mimi ulikuwa hujui lolote, hujui kwa sababu hapo ulipo hujui kusoma, hujui nini.
Huyu bwana.
Instagram kaijua juzi na miaka hii mitatu.
Lakini alikuwa halali bila kunifuata mimi. Brother tena alikuwa ananiogopa brother, ananitaga brother, baba yangu alokufa alishanitaga brother mara nikamwambia kausha wewe mwanangu.
Sema si nilikuwa mwanao. Sema mimi nilikuwa mwanao. Wewe sema mimi nilikuwa mwanao. Eh bwana, jamani wa Tanzania, sema mimi nilikuwa mwanao.
Nisikize nikwambie story yake.
Mimi nilikuwa mwanao.
Huyu nilikuwa mimi na mtu mmoja anaimba muziki nishamsahau, wanamuita siu Doni nani? Da yao siu da yao. Ndio alikuwa rafiki yake, anatakiwa mheshimu da yao. Anachukua tupeleka Mlima City na Prado lake lile kama la serikali lina mashavu. Anataka tupate contact. Huyu jamaa huyu Mungu amweke. Yaani ndio maana mengi kwa lebo yangu namfunga huyo.
Huyu bilioni angetoa.
Yaani ana uwezo nyumba zake zote ningefilisi.
Okay. Hichi kwa sababu nakwambia hichi tunamuona Sokoba mdogo wako Harmonize anamchajisha mdogo wake Ibra bilioni 1, which kibinadamu yule mtoto hana ule uwezo.
Nani?
Pengine sawa ni mikataba kwa busara ulizokuwa nazo.
Ngoja nikwambie, ngoja nikukatishe. Unajua ya maisha mtu anaweza akasema mlipe bilioni 1, lakini anakuangalia wewe naye una fadhila. Lakini mtu anaweza kukwambia hivyo bado unaleta mdomo. Mtu anasema akudai. Inatakiwa mtu akikwambia leta bilioni 1 unamuomba msamaha, bwana mimi sina brother, niache nikaangalie mbele riski. Unatafuta wakubwa na kuombeeni. Yule Harmonize hela anazo nyingi sana mdogo wangu. Kwanza hana hata shida bilioni 1. Sema naye dogo jeuri anasikiliza watu. Kuna vitu nimevisikia siwezi kuvitaja mimi mkubwa kwenye jamii. Kamkosea pale mdogo wangu Harmonize. Harmonize hawezi
Ile kumtia kashfa ile
kashfa kubwa. Harmonize mstaarabu, ana makampuni yake, ana ofisi zake, ana watu kwa waajili. Huwezi kuongea ujinga kama ule. Yaani hata kama mtu kakwambia lipa bilioni 1, watafute watu wa kuombea aishe kuliko unatafuta vitu vya kutunga. Hivi kwa akili yako Harmonize anaweza akafanya ujinga kama ule?
ni ngumu sana.
Hawezi.
Wanawake wote duniani hao.
Posh Queen wote wale kashatoka nao sio kina nani.
Malaika.
Hawezi kufanya vitu vya bwana, mbona unawataja watu wengine mimi siwajui bwana.
Sawa, okay, sawa.
Usitutajie watu hapa bwana.
Sawa, wanawake wengi wakali.
Wewe sasa ndo unamchafua Harmonize.
Hapana, sijamchafua.
Kwa nini unawataja watu majina?
Nimekosea kaka Dotto.
Sema naomba msamaha Dotto Magari.
Naomba niseme bwana, Ibra angekuwa kama hivi angekuwa shasamewa, angemsamaha.
Wanahabari nakupendeni sana. Yule ana akili. Mkubwa akikwambia nakudai, sawa brother, samani, nisamee mimi sina uwezo, hem jaribu kunisaidia kibinadamu. Atakusaidia.
Sio kumwanika mitandaoni.
Harmonize ana sasa yeye Harmonize kaongea tu, yeye ndo anaanza kuchukua ushauri kwa watu fudenke. Unaongea maneno ya kijinga kwenye jamii. Sawa. Tajiri kwema. Anaongea mambo ya kijinga kwenye jamii. Haitakiwi hivyo bwana.
Sema unajua matajiri wengi wanakuita lazima Dotto, lazima nilisa kuone wivu ujue.
Shamba bwana dalali, cheki suali chake. Kama askari wa mkoloni, cheki. Tajiri huyo. Kuna mtu anamlia hela yake kwa visuali hivi, njoo watu wakuone. Unaona visuali vyake, kuna mtu anamlia kweli hela.
Hivyo uwezi. Hivi
Haki ya Mungu nakwambia, kuna mtu kila siku tena anamuita njoo mzigo mpya mwingia. Mzigo mpya yenyewe ndio huo.
Maisha.
Na mwaka 60.
Kweli maisha tuko tofauti. Kuna mtu anambia mzigo mpya mingia, ndio ule mzigo mpya.
Tajiri nayo chap chap.
Tajiri anawahi na lenji lake, anazulumu wafanyakazi, anawahi mzigo mpya.
Okay, sawa. Kwa hiyo Brother Dotto, unamshauri Harmonize arudishe moyo nyuma licha kwa mdogo wake amekosea?
Nikwambia kitu, Harmonize atamsamehe, hana njaa. Harmonize lazima arudishe moyo nyuma. Harmonize binadamu Muislamu yule kapambana sana maisha anajua. Sema yule mtoto tukakosea kuongea ujinga. Mdogo wangu, omba msamaha, tafuta watu wazima mkae yaishe. Harmonize hana shida kuchukua hata mia yako. Naongea mimi.
Sema watu wanasema kama vile dogo ndo kajichoresha baada ya kuongea ile kashfa.
Kajichoresha yani kama sasa anajitangazia mambo fulani. Yaani kama ujitangazie, wewe umeniambia mwizi, kumbe wewe mwizi. Sasa alichoongea mimi siwezi kuongea mimi mkubwa kwenye jamii. Sema natoa mifano. Yaani kama yeye ndo kajitangazia sasa watu. Mdogo wangu umekosea, omba radhi, muombe Harmonize radhi. Harmonize hana shida na wewe, mimi ndo naongea influencer mkubwa wa duniani au wa mkoa wa Dar es Salaam. Harmonize hana shida hata na wewe. Sema kuwa na busara. Angalia ukali wako wa maneno unaongea.
Hekima na busara. Hii pia imekufunza Dotto kuweka kusaidia.
Sitaki tena sasa hivi. Mtu hata akija mikono nyuma sitaki. Amcholewe kusema, oh na yule babu midevu aliniambia si ingia ofisini, sitaki. Tabia mbaya, mnatuchafua. Harmonize hana shida kukudai wewe mdogo wangu. Kama umekaa naye miaka mingapi anakununulia kila kitu nini? Acha, badilisha kauli, omba msamaha.
Okay. Wewe kusaidia watu hutaki kabisa kwa sababu ya lawama za watu.
Mdogo wangu simuona alomkuta. Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani.
Lakini bado Dotto unasaidia watu kwa sababu moja sifa kubwa ambayo hata wanahabari wanasema ukienda kwa Dotto sometimes lunch ndugu zangu mmekula, twendeni tukale ndugu zangu, twendeni tukachukua hela.
Ndio maisha. Sina kingi, ngoja sina kingi. Unajua nyinyi ndio mnafanya dunia na tutambua, mnatuheshimisha. Kwa hiyo nyie mpaka mlipo mwisho wa mwezi mbali, lazima nyie kidogo mpate nauli, nyie binadamu mna familia. We mkubwa wewe, huwezi kukaa peke yako, lazima uwe na familia. Mwangalie Salum Bonge dalali, mmulike dalali yule. Huyo kibonge dalali.
Kwa hiyo lazima utupe baadhi ya vitu.
Pate lift, mna familia nyinyi.
Okay.
Ndio maisha haya.
So hii utaendelea kufanya hivyo kusaidia watu.
Ngoja watu utawasaidia, lakini mtu unamwambia mapema kabla haja na msaada wake. Sio baadaye tunapeta tofauti, unaanza kuniambia tena mimi nilikwambia panda juu ya mnazi, sitaki. Rekebisheni kauli zenu.
Sawa. Pia ulienda Zanzibar, Dr. Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar, amepoteza mtu wake muhimu sana katika idara ya habari, Charles Hilary.
Labda nikwambie, si tangu tunazaliwa tunamsikia tu msemaji wa redio Chazila, tumepigwa pigo kubwa, sema tunamwomba Mwenyezi Mungu jala jalali jali jalali, alompenda kamchukua. Ni mwanahabari mkubwa duniani, ndio anzilishi wa Dar es Salaam wale. Yaani sisi tunaenda shule, mimi nakumbuka nasoma la tatu, mtangazaji ndio Chazila. Yaani hapo sielewi chochote, naandikia penseli. Kwa hiyo wote msiba umetugusa, ni kaka yetu mkubwa duniani
So tunampa pole sana Rais Dr. Mwinyi.
wa Jamhuri ya Muungano na Dr. Hussein Mwinyi Magorofa.
Okay, sawa. Pengine kuna mtu anaweza anajiuliza, Dotto ni mtoto wa mama Kizimkazi na mama hana mpinzani mpaka sasa hivi, lakini wangetamani kuona Dotto atafanya kitu gani kuelekea uchaguzi, kuambia raia mazuri ambayo mama ameyatenda.
Mazuri wanayaona, nchi na amani. Tunamtakia tu mama yetu 2025 yuko ofisini kama kawaida.
Okay.
Hao ni upendo wa mama. Watu wote wanafanya mambo yao vizuri, uwekezaji wanakuja, watu wanajenga, mambo mazuri, madaraja. Tumeleta juzi mwendo kasi mpya, mama kazileta. Kwa hiyo maisha ni mazuri wa Tanzania, basi tu viburi. Mama ndo kila kitu. Wewe mwenyewe bila mama usingesimama na maiki hapo.
Sheria zilikuwa ngumu sana zamani kumiliki tu chombo cha habari, ilikuwa ni mtiti kweli kweli.
Haya, lakini umeona alivyoingia mama, wanahabari mko wengi kama shule ya vidudu chekechea. Kila kona wanahabari, kila kona. Sasa bado tena mnataka nini? Mama apewe mitano yake. Hizo ndo fursa akakupeni mama. Biashara zipo, kila kijana ana hela sasa hivi.
Na tunaona madalali pia wanakuwa wengi wa magari.
Sasa si fursa, nchi na hela. Lazima madalali wawe wengi. Hata wewe mwenyewe magari yakizidi utaacha wanahabari, utakuwa dalali.
Kuna hela?
Kwa hiyo jamani, mambo ni mazuri. Mama Samia mitano yake ndo hii. Yaani kiufupi mama yuko ofisini tayari, nimemaliza. Mama yuko ofisini tayari Kizimkazi, nimemaliza.
Pengine tumese la mwisho. Baada ya muda gani tutamwona Dotto kwa mbunge? Kwa mbunge.
Karibuni.
Tumalize la mwisho.
Karibuni sana.